E bana, kama kawaida bana, this is Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 mvuvi burudani. Kama kawaida yangu ni kuhakikisha bana burudani popote zilipo nazivua afu nazisogeza hapo kwenye kideo chako, unazitazama kwa uzuri. Guess what? Niko na mwana kutoka A Town bana, anaitwa Kashaga. E bana, one of the best pia musician kutoka hapa A Town na anafanya vizuri, yani in case kama ufahamu hilo ndo unatakiwa kufahamu. So tuko naye kwenye exclusive interview. Kuna baadhi ya issue natamani kuzifahamu na kuna baadhi ya mambo natamani kuyajua kutoka kwa Kashaga. Yuko hapa. Kashaga, mambo vipi?
Inakuwaje mzee?
Maelekezo ni gani?
Mwenyezi Mungu anajali, unajua.
Si ndio? Kashaga, mtu mimi unajua ni mara ya kwanza na kuona kwa Kashaga akionekana ni mtu fulani hivi, yani unaweza kujua kama ni mtu mbona kama jamaa mkali sana au ni jamaa fulani hivi kama mkorofi, alafu kumbe mtu simple sana. Huu muonekano na tabia yako vikoje bana, sielewi.
Si ndio hivyo, ndio ile maana akasemaga don't judge book by its cover.
Okay.
Si unajua? Mtu anaweza kutafsiri hivi na huko hivyo.
Nakubali.
Kwa hiyo
Hivi Kashaga maana yake ni nini?
Kashaga ni jina langu la ukoo.
Okay. Hilo ni jina la babu?
Yeah, jina la babu.
Okay. Okay, sasa majina ya babu hayo na huwa tunatumia wengi wengi. Ilikuwaje wewe kwa upande wako ukaamua kulitumia officially kabisa?
Kwa sababu mimi sikulelewa na baba, kwa hiyo upande huo siujui. Kwa hiyo nikaona ile identification ambayo inaweza kanilinda mimi ni kulitumia hilo jina.
Okay. Au ni wana?
Bouncer ako wapi jamani? Hamna bouncer hapa. Oya. Afu mapanchi wewe, mapanchi mzinguaji.
Haina noma bana. Let's talk about your music pia. Kashaga, kuna kitu ambacho mimi natamani kukifahamu kutoka kwako. Kila mmoja huwa anaangalia. Mimi swala la utangazaji bana, nilikuwa inspired na mtu fulani, nilikuwa inspired na mtangazaji fulani. That's why unaniona mpaka leo niko hapa na kuhoji wewe. Kwa upande wako wewe, kwenye career yako ya muziki, ni nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye muziki?
Wengi. Yaani wale walioinspire kuingia kwenye muziki ni wengi. Siwezi nikamtaja mtu mmoja. Yaani wote waliopata mafanikio ya muziki waliniinspire kuingia kwenye muziki. Kwa hiyo sio mtu mmoja wala watano wala 10.
Okay.
Ni watu wengi kwa sababu muziki una watu wengi duniani, kuna Nigeria, kuna Ulaya huko, kuna wapi, kwa watu ni wengi.
Okay. Naweza nikawajua?
Wengi, yani nikisema ni mention hapa kila mtu atasubiri kusikia jina lake, si unajua?
Okay.
Lakini wasanii ni wengi, yani wale wasanii wote ambao walikuwa wamepata mafanikio kwenye muziki mimi nikiwa mdogo, wote waliniinspire kwa sababu niliona muziki ni kitu poa. Alafu ukiacha pia inspiration kutoka kwa watu, kipaji unajisikia ndani yako. Yani kwa hiyo muziki ni kama wito, huwezi kusema kwamba sasa hivi tu unamuinspire mtu afanye labda hivi. Hii ni asilimia ndogo, lakini big point inaanzia ndani yako wewe.
Okay.
Hata ukiangalia wasanii wengi walianza ndani yao wao wenyewe wanajifeel hivyo, ndio wanaanza kuget inspire kwa watu wengine.
Okay. Kwani wewe ni lini ulijigundua kabisa kwamba okay, mimi mbona nina uwezo wa kuimba?
Kuanzia primary school, kugonga madawati, vitu kama hivyo. Ama magari yanapita anagonga mziki vitu tu tunafuata mpaka anapoenda huko mwisho, sijui unanielewa. Tukiona matamasha tunaenda, yani hivyo.
Okay. Sawa, mimi na kuna kitu kimoja nimekinotice bana kwenye YouTube channel ya Kashaga. Siwezi nikatumia neno ana delay sana kuachia ngoma, ila huenda labda ana mitikasi ambayo iko nyuma ya carpet sisi ambao hatuifahamu. Kwa nini Kashaga ukiingia kwenye YouTube channel yake ngoma zinatoka baada ya miezi mingi mingi hapa? Ni nini? Ni management ndio inakuna hivyo au ni wewe mwenyewe tu binafsi unakaa?
Ni maisha. Yani point kubwa ni maisha, kwa sababu sifanyi mziki tu, kuna maisha mengine, kuna kazi zangu zingine. Kwa hiyo yani kudelay ni mambo fulani tu yalitokea, lakini haiwi hivyo kila siku kwamba kusema ndo karakta yangu kwamba nakuwa hivyo, no. Hiyo iliyotokea imetokea kwa sababu ya maisha. Maisha si unajua changamoto nyingi bro.
Yeah, sure. Okay, kwani ukiachana na muziki kuna harakati gani nyingine unayofanya?
Nifanya biashara mimi.
Okay. Ukaijua biashara pia, labda one day tunakuja pale hata maeneo ya biashara na sisi inabidi tununue hayo mazaga.
Na duka la car accessories, yani vitu vya magari vya urembo urembo, na duka la nguo pia.
Okay. Okay. Na hiyo hilo duka la nguo, duka pia la car accessories yako sehemu gani?
Ilboru yote, yani frame zote ziko sehemu moja.
Okay. So hizo accessory cars kama mtu afahamu bana ni zinajumuisha nini na nini na nini? Maana ukimwambia mtu mambo na magari, sasa kwambia bana labda ni mainjini manini.
Vitu vya urembo vya gari, yani zile decorations kama taa, marashi ya ndani, macarpet, manini, yani zile decorations.
Okay. Sawa, mimi natamani kufahamu pia kutoka kwako ni muda gani, kwa muda gani na kuchukua wewe kukamilisha ngoma?
Dakika 5 tu.
Eh?
Yeah. Dakika 5.
Dakika 5 tu.
Eh.
Kama ipi ngoma yako ambayo uliwahi kuifanya afu kwa muda mchache sana?
Kama Subiani, Subiani beat imegongwa dakika 4. Vocals zimeingizwa dakika 10.
Eh.
Eh, kwa hiyo ni kitu kama cha nusu saa hivyo, dakika 40.
Kila kitu kimekamilika.
Sio kila kitu, yani hapo bado mixing.
Ah, okay.
Lakini ngoma imesharenjiwa, idea kama hivyo mnavyoisikia imekuwa.
Okay. Na ngoma gani ambayo ilikuchukuaga muda mrefu sana kwenye utungaji? Of course kuna baadhi ya wasanii wanasema bana, hii ngoma mimi nimeanza kuitunga tangu 2018.
Kwanza yani kusema ukweli, majenzi wa sasa hivi hatutungi ngoma. Hiyo ni style ya wasanii wa zamani. Yani tuseme eti kwamba nimekaa nyumbani TV natunga ngoma.
Hamna makaratasi.
No.
Okay.
The vibe, vitu ambavyo niko navyo kichwani, ile power niko nayo ndani, nikiona microphone najikuta vimetokea hizo vitu. Lakini sasa hivi wasanii majenzi wakae eti kwamba ile na wiki hii nzima niko nyumbani natunga nyimbo. Hiyo style naona ni ya zamani hiyo.
Okay.
Watu wengi sasa hivi hawafanyi hivyo. Vibe is the vibe. Kitu kinatokea hapo hapo.
Okay. Chidi Benz aliwahi kuzungumza kwenye one of the interview ambayo aliwahi kuifanya, akasema bana, yeye akiandika mistari yake kwa wino mwekundu lazima uwe ile mbaya sana. Wewe unasema mambo ya kuandika na nini, yanakuwa kama hayakai fresh, hayo ni mambo ya kizamani. Sasa wewe ukikaa labda studio unapiga freestyle au lazima upate hata walau ka kijidaftari kidogo uandike hata bars mbili tatu na nini zingine unatolea kichwani na record?
Sipigi freestyle, siandiki, yani nasikiliza kitu unachotakiwa nifanye ni nini, idea ni nini. Hiyo ndo kitu cha kwanza. Unajua kabla hujajenga lazima you have to know raw materials.
Okay.
Yaani ujue kabisa nahitaji simenti, nahitaji fundi, nahitaji kipimio, nahitaji nini ndo ili ukuta upande.
Okay.
Yaani hiyo ni the same to muziki. Kwa hiyo si freestyle wala siandiki, lakini ninavyoenda studio nataka kufanya jambo lazima niwe na idea kichwani kwamba nataka kufanya muziki maadhi gani, idea gani, target ni ipi, nalenga nini, isound vipi. Hivyo ni vitu nakuwa navyo kama msanii. Kwa hiyo nikishakuwa navyo kama msanii, nikikutana na producer tukashare, ndio maana inatokea fast.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi mara ya kwanza namfahamu Kashaga, of course nilimfahamu kupitia ngoma moja hivi. Si nimesahau jina kidogo. Nadhani kule ndani kulikuwa na featuring ya Justin Hunter.
Yeah. Inaitwa Hope.
Eh, mwanangu sana, inaitwa Hofu eh.
Inaitwa Hope. Yeah.
Eh, mwanangu. Sasa mimi natamani kufahamu from that time mpaka sasa hivi. Wewe unadhani kuna miaka kadhaa hapo imepita katikati. Mabadiliko ya Kashaga ni yapi kwenye muziki? Unahisi amepanda, unahisi ameshuka?
Nimepanda.
Okay.
Nimepanda kwa sababu wasanii sasa hivi tunatafuta mashabiki. Mabosi ni mashabiki. Kwa hiyo unapokuwa na mabosi wengi it means kwamba ndo una energy kubwa au una nafasi kubwa kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo kitu tunafanya sasa hivi ni kucollect mashabiki. Kwa hiyo lazima niseme nimekuwa kwa sababu mashabiki niliokuwa nao mwaka jana sio mwaka huu. Nitakaokuwa nao mwaka huu sio nitakaokuwa nao mwakani.
Okay.
Yeah. Lakini kusema kwenye success kwamba sijui raw material like sijui nimejenga sijui nina magari ya shilingi ngapi, uongo. Muziki bado hujafikia hizo mambo.
Okay. Sawa, Kashaga pia ni moja kati ya msanii ambaye ni mkali. Kwenye intro yangu pia nimesema hiyo kutoka A-Town. Wewe unafanya vizuri. Ukimtoa Kashaga, nipe wasanii watano ambao ni best kwako sasa hivi A-Town.
Wote I say. Yaani town. Big up.
Mimi nataka watano. Wasanii ni wengi Kashaga.
Yaani sasa inakuwa kazi ngumu leo kwa sababu gani?
Eh.
Mimi karibia wote ni wakali kwa sababu kila msanii wa Arusha mimi namuona ni mkali kwa sababu ana kitu tofauti.
Okay.
Yeah. Sasa ukisema nitaje watano utakuwa umeniambia nitaje marafiki zangu. Lakini kama nikizingatia swali kwamba wasanii wakali Arusha watu wana vipaji, watu wana staili zao mbalimbali. Ukimsikia huyu ana staili yake, ukimsikia huyu ana staili yake.
Okay.
Kwa hiyo wote ni wakali yani.
Okay. So ukipewa time, kuna hall hapo, kuna wasanii wote wa A-Town wamekaa. Alafu ukapewa Kashaga bana, una dakika 1 bana ya kuambia neno moja wasanii wa Arusha waache ili waendelee kupaa zaidi na zaidi ya muziki ambavyo unaendelea kufanya A-Town. Utawashauri nini unahisi?
Yaani kitu ambacho nitawashauri waache. Obviously ni pombe.
Okay.
Pombe.
Wewe unywi?
Na kunywa, lakini kuna unywaji. Unajua? Kuna kunywa na unywaji.
Okay.
Yaani isiwe too much.
Okay.
Kwa sababu vitu watu wanatumia lakini isiwe too much sababu hiyo ndio inapoteza watu wengi kwenye njia.
Okay. Hebu tupe radha kidogo bana hapa mimi nijue kweli yaliyomo yamo au yamo ndo yaliyomo.
Shika vesi moto moto kwenye maji maji, huna dada niko single alafu nahitaji utana shati ndo naficha maskini, acho madi madi najipush faster faster kama pusha, walopanda nikipanda na washusha, propaganda ganda ukiniganda ukiwaganda kwenye gari na kushusha, na ukisusa unashushwa.
Ukisusa nakwambia bana, lazima ushushwe hayo mazingira bana. Nakubali sana mwanetu, mtu malize bana, waelekeze wanetu in case kama wanatamani kupata mziki mzuri kutoka kwa Kashaga wanapata wapi mpaka sasa hivi na wanakupataje pia in case kama kuna mwana pia ni msanii anatamani kufanya featuring na wewe anakupata pataje?
Kwenye mitandao ya kijamii yote Kashaga. Facebook Kashaga, sijui wapi Kashaga, kila mahali Kashaga. Kwa hiyo DM kama Spotify inafaa kutuma DM, tuma nitaiona.
Nakubali bana. This is Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself. Endelea kusalia na sisi kwa exclusive zingine zitakazokuja hivi punde. Mimi naitwa Moni himself. Kwisha mzee.
Mnyama baba.
Eh, umetisha.